Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ingekuwaje kama kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye ni kocha wa Yanga angerejea ama angeenda kwenye kikosi cha Simba? Mkongomani Mwinyi Zahera ambaye alifanya Yanga msimu uliopita ikamaliza kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu na ilifanikiwa kuweza kumaliza kwenye nafasi ya kwanza na ilifanikiwa kumaliza kwenye nafasi ya pili kumradhi, na imepata nafasi ya kwenda kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, nazungumzia klabu bingwa kwa hapa Afrika. Na hii ni baada ya misimu miwili ambayo imepita Yanga ilishindwa kufanya hivyo, ikiwa chini pia ya makocha tofauti tofauti ambao wamepita kwenye kipindi cha miaka hiyo miwili, na miaka yote hiyo miwili Simba Sports Club ilifanikiwa kuweza kulitwaa taji la ubingwa, nazungumzia kwa upande wa ligi kuu. Kwa hiyo mara mbili mfululizo Yanga ilitoa kabla ya kulikosa taji hilo mara mbili tena mfululizo. Kwa hiyo ni rekodi ambayo Yanga wameiweka. Msimu huu inatajwa kuwa ni moja kati ya timu ambayo imefanya usajili mkubwa sana na usajili ambao ni wa nguvu sana kwa kila idara. Nazungumzia kuanzia idara ya golikipa kwa maana ya makipa, imefanikiwa kumnasa Farouk Shikalo ambaye ametokea Bandari Football Club ya kutokea pale nchini Kenya, lakini pia wanaye Metacha Mnata ambaye msimu uliopita hakuwepo kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia yuko Ramadhani Kabwili ambaye ni golikipa mdogo ama golikipa kijana ambaye anatazamiwa ama anatarajia kuja kuwa golikipa mkubwa hapo baadaye. Bado pia yupo kwenye kikosi cha Yanga. Lakini wakati huo huo yuko Klaus Kindoki ambaye msimu uliopita alikuwa akilaumiwa ama alikuwa akitajwa kwamba ni chanzo kikubwa ama sababu ambayo ilipelekea Yanga kuweza kufanya vibaya kwenye baadhi ya michezo ambayo ilikuwa ikiingia uwanjani licha ya kumaliza kwenye nafasi ya pili. Lakini idara ya ulinzi imefanyiwa pia maboresho, baadhi ya watu wameondoka akiwemo Gadiel Michael ambaye amesaini kwa watani wa jadi, na nazungumzia Simba, wakamleta mbadala mwingine ambaye ni Mwarami ambaye alisainiwa na Yanga ama jina lake maarufu kama Marcelo ambaye yuko pale, lakini pia yuko Lamine Moro ambaye yeye aliwahi kufanya majaribio na kikosi cha Simba na baadaye wakamtema. Sasa Yanga wenyewe wakaona kwamba ni wakati sahihi kuweza kumchukua na yupo kwenye kikosi cha Yanga. Lakini pia wapo baadhi ya wachezaji wengi mbalimbali ambao wamesajiliwa kwenye idara hiyo. Sasa kwenye idara ya ushambuliaji, kama ambavyo unafahamu, inawezekana ikawa ni idara ambayo ni muhimu zaidi. Yupo mchezaji kama Sadney Urikhob ambaye pia alishawahi kufanya majaribio na kikosi cha Simba, lakini pia yuko Juma Balinya aliwahi pia kutakwa na klabu ya Simba na baadaye wakaachana naye kwenye rada ama kwenye wakati ambao walikuwa wakimfukuzia. Lakini pia wanaye Bigrimana ambaye pia amesajiliwa na kikosi cha Yanga. Sasa hao ni wachezaji ambao watakuwa wakiongoza kwenye safu ya ushambuliaji, lakini unapokuwa na safu ya ushambuliaji kali lazima uhakikishe kwamba unaweza kujilinda. Maana yake ni kwamba timu isiende kushambulia zaidi halafu ikasahau kuja kujilinda ama ikasahau kujilinda. Kwa hiyo idara ya ulinzi pia inaonekana iko vizuri. Sasa kocha mkuu Yanga ambaye ni Mwinyi Zahera aliacha maagizo kwa viongozi mbalimbali wa klabu ya soka ya Yanga kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya usajili ama yale maelekezo ambayo aliyaacha wanayafanyia kazi. Ndivyo ambavyo ilikuwa ama ndivyo ambavyo viongozi wameweza kufanya, na kwa asilimia 99 wameweza kukamilisha bila ya kocha Mwinyi Zahera ambaye alikuwa na kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo ambacho kilikuwa kinashiriki kwenye michuano ya kimataifa, nazungumzia kwenye michuano ya AFCON kwa mwaka 2019. Kwa hiyo maagizo yote yaliachwa kwa viongozi na wameweza kuhakikisha kwamba kile ambacho alikuwa anakihitaji kocha mkuu Mwinyi Zahera basi kimeweza kufanikiwa ama kimeweza kutekelezwa kwa Asilimia zote. Lakini baada ya hapo Yanga ikaweka kambi ya muda pale mkoani Morogoro na bado inaendelea kwenye kambi hiyo, na baada ya hapo itaondoka na watarejea jijini Dar es Salaam. Kwa kipindi chote ambacho Yanga ilikuwepo pale imeweza kucheza michezo mbalimbali ikiwemo michezo ya kirafiki, lakini pia imeweza kufanya programu mbalimbali za mazoezi ikiwa na kocha msaidizi ambaye ni Noel Mwandila ambaye alikuwa na kikosi cha Yanga kwa muda wote huo ambao walikuwa pale mkoani Morogoro ama wakiwa wanaendelea kuwepo pale mkoani Morogoro. Na baada ya hapo jijini Dar es Salaam itabidi warejee sasa kwa ajili ya kilele cha wiki ya mwananchi ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 8, naizungumzia siku ya Jumapili, ambako itakuwa ni tamasha litakalowakutanisha wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Lakini pia kutakuwa na mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yakiendelea likiwemo la kuwatambulisha wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa na Yanga, lakini pia tutasikia mambo mengine mbalimbali kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu, kwa maana ya kwamba mipango ni ipi na wanatarajia kuweza kufanya vitu gani. Hivyo vyote vitakuwa ni siku ya tarehe 4, naizungumzia Jumapili. Sasa wakati hayo yote yakiendelea, kocha mkuu Mwinyi Zahera tayari amesharejea hapa nchini Tanzania kutokea Ufaransa ambako alikuwa amepumzika ama mapumzikoni, na yalikuwa mapumziko ya siku 15 kwa mujibu wa yeye mwenyewe. Amerejea na amezima zile tetesi na fununu ambazo zilikuwa zikizungumzwa, kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba kocha mkuu hajarejea nchini Tanzania kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinatajwa kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakaa sawa, kwa maana ya kwamba issue za pesa kwenye klabu ya soka ya Yanga. Hizo zilikuwa ni fununu ambazo zilikuwa zikizungumzwa, lakini tunaona sasa sio fununu, kwa maana ya kwamba kocha mwenyewe alithibitisha na akasema kwamba alipewa siku 15 na siku 15 zimemalizika. Baada ya kumalizika sasa amerejea hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini pia tukutoe wasiwasi, tutafuatilia kama tutafanya namna yoyote ya kuweza kufahamu, je, zile tetesi na fununu ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba kuna issue za kipesa zilikuwa hazijakaa vizuri imekaa vipi, na tutakuletea hapa ili uweze kufahamu kupitia hapa Dan D TV, na tutahakikisha kwamba kila jambo tuna liweka wazi. Kwa hiyo na kocha ameiongoza timu hiyo ambayo ilikuwa ikicheza dhidi ya Market ama timu nyingine ambayo ilikuwa ikicheza nao kwenye mchezo wa kirafiki pale mkoani Morogoro. Lakini pia amekuja na mipango mbalimbali ambayo ameiandaa, na kubwa ambalo alilisema ni kwamba atahakikisha kwamba wanafanya vizuri kimataifa, lakini pia watafanya vizuri kwenye ligi kuu bara kwa msimu huu 2019 2020. Lakini pia akapongeza namna ambavyo usajili umeweza kufanyika kwa yale maagizo ambayo yeye binafsi aliyaacha kwa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa msimu uliopita kocha mkuu Mwinyi Zahera pia alikuwa akilalamikia na kusema kwamba klabu ya soka ya Simba ilikuwa ikibebwa na kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye baadhi ya michezo ambayo ilikuwa ikiicheza, na alikuwa akilalamika, lakini pia watu mbalimbali walishauri kwamba aende kwenye vyombo husika kuweza kuzungumza ama kusema hivyo na kuweza kutoa uthibitisho zaidi kwenye hayo ambayo yalikuwa yakiendelea. Sasa kama ambavyo unafahamu, kwa hapa nchini Tanzania vilabu hivi viwili, yani Simba pamoja na Yanga, ndio vilabu ambavyo vinatajwa kuwa na mashabiki wengi sana ambao wanazishabikia timu hizi. Lakini pia kumekuwepo na ile kuondoka kwa mchezaji mmoja na kuelekea upande wa pili. Inawezekana ni kwamba mchezaji akatoka Simba alafu akaelekea upande wa Yanga, lakini pia inawezekana mchezaji akatoka Yanga na akaelekea upande wa Simba. Na mara nyingi inapotokea hivi kuna kuwa na chuki ambayo inajengeka, yani automatic mchezaji yule ataanza kuchukiwa na upande wa pili. Kwa msimu huu tumeona, ama kwa kipindi hiki tumemwona Gadiel Michael ameondoka Yanga na ameelekea upande wa pili. Mashabiki na wapenzi wa Yanga walimzungumzia sana na kusema kwamba Aende kwa sababu walikuwa hawaoni umuhimu wake, lakini msimu huu kwenye dirisha hili kubwa la usajili tumemwona Ibrahimu Ajibu tena ameondoka Yanga na amerejea Simba. Sasa ingekuwaje kama kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye ni kocha wa Yanga angerejea ama angeenda kwenye kikosi cha Simba, na hizi fununu ambazo tulikuwa tukizisikia ambazo zilikuwa zikiendelea, ingekuwaje? Hilo ni swali ambalo nakuachia, alafu majibu yake utayapitisha hapo chini, nitayapitia alafu nitakuwa nasoma moja baada ya nyingine. Nikutakia wakati mwema na uendelee kutufuatilia kupitia hapa Dan D TV.